Tanzania bila CORONA inawezekana. Mimi ni mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God. Na kusalimu tena kwa jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kukuthibitishia ya kwamba Tanzania bila CORONA inawezekana. Na hayo yote yatawezekana tu kama wote tutazingatia maarifa tunayopewa na wataalamu wetu. Kwa sababu hata Biblia inasema Hosea 4 mstari ule wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayopewa ni madogo tu, wala hata sio magumu. Tunaambiwa msishikane mikono. Watu ndo kwanza wanapigana high five. Yaani bila high five jamani huwezi. Unaambiwa usimshike mkono mtu. Haya, mwingine mpaka mkumbatie. Sisi kabila yetu bwana mpaka tukumbatiane. Jamani, kwa kipindi hiki msikumbatiane. Maarifa tunayoambiwa na viongozi. Na sio hivyo tu, wengine wanakuambia ukikohoa basi au ukipiga chafya, chukua kitambaa kisafi jifunike. Ama sivyo jiwekee kiwiko kusudi usimdhuru mwenzako aliyekuwa karibu. Na kutembea tusibanane. Ingalau kuwe na mita 1.5 mbele ya mwenzako, yani tusikae kabisa, yani ndiye kama zamani. Lakini haya ni maarifa machache na tena madogo ya kawaida. Watu wengi wanapuuzia, watu wengi wao ndio wanajitia Wizara ya Afya, wanatoa taarifa ambazo hata wala haziko. Wanatishia watu mitaani, watu wanaogopa, watu wanahofu. Kumbe kitu muhimu ni kuzingatia yale maarifa tuliopewa na madaktari. Kwa hivyo mimi ninakutakia kila laheri katika kipindi hiki ambacho tumeambiwa tutulie majumbani. Tafuta Mungu, omba na Mungu atatenda. Ndugu zangu wa Tanzania, tutapotea, tutaangamia, tutakufa tusipozingatia maarifa tunayopewa na wataalamu wetu. Tanzania bila CORONA inawezekana tukizingatia ushauri, tukizingatia maarifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.